Mimi kwa jina naitwa Pili Hamisi au Mama Nasla, mkazi wa Majengo. Ila nafurahi sana mheshimiwa wetu Manyama, mambo anatufanyia mtaani ni mazuri. Kwanza wahalifu umepotea sasa hivi, watoto kwa waendi shule, wanazunguka zunguka mausiku, akiwakuta inakuwa watoto wenyewe wanajua ehe, huyu Manyama mwenyewe anakimbia, kesho anaenda shule. Maana hataki kabisa kwanza masuala. Kwanza masuala ya shule wanamfurahia sana kwa watoto hapa mtaani. Unaona? Na lingine tukopo ofisi haieleweki. Lakini naona kapambana kaweka ofisi ambayo inapendeza. Nadhani unaiona wewe mwenyewe pia hapo. Barabara ndo kama hiyo ilikopo haipo, lakini inatoka hapa inazunguka huko Malaika Pub ikatokea hadi CCM, watu wakaondoka zao huko, mabajaji, aisi, kitu chochote kinapita bila shida. Tukopo hatuna soko. Soko naona limeshawekwa, yani kupitia Mheshimiwa Manyama kalipambania mpaka sasa hivi limesimama pale. Tunachotaka vyote pale vipo. Unaona, na tukopo hatunaga magari ya taka huku, mambo ya usafi, majalala majalala sio eleweka, lakini sasa hivi naona hayo majalala yote yameisha. Yani tunajua mataka kuna siku gari itapita, tutakuja kuweka mataka yetu, ataondoka mbele kwa naenda kuangamizwa huko. Kwamba tu achaguliwe aendelee na taratibu zake kama hizi. Yaani mambo hayo ya mabaya mabaya we hayapo. Yaani aendelee hivyo hivyo na aongeze pia spidi. Mimi namshukuru. Hayuko vibaya, atakayesema vibaya unajua tena changamoto tu za binadamu, kila mtu atasema huyu mbaya, huyu hivi, lakini mimi naona tu yupo vizuri. Chague kiongozi kama Manyama. Manyama anatupambania sana, sio kwa wanawake wala wanaume. Umenielewa eh? Yupo tu vizuri, atakayesema oh huyu hafai sio kweli. Wachague mwingine afuone balaa. Wizi. Wizi ulikuwa mwingi tu. Unaona, isitoshe afu kuna mtindo wa watoto walikuwa muda fulani wanabakwa sana. Yaani mara utasikia jumba hili kabakwa mtu, jumba hili kabakwa mtu, lakini hilo kalisimamia kidete mpaka limeisha. Maana sisi ndo wazazi wa mama tunakaa nyumbani tunaona tu baba hajui kwa mama nyumbani watoto wanabakwaga kwenye mijumba mibovu hiyo. Lakini kwa kweli wale lilisimamia tena kwa anawakamata yeye mwenyewe na makofi anapeleka mpaka polisi. Yeye mwenye, je, nani atakayeweza kazi hiyo kufuatilia eti mtoto fulani kabakwa huko Majengo, kabakwa si huko wapi? Unaona, lakini alipambana hilo likai.
Semeni Omari, namshukuru sana mheshimiwa. Melagusia padogo kwa watoto wetu wasiotaka kusoma. Manyama amewadhibiti sana. Utaona mtoto muda wa shule yuko Madongo anaoga, utamwona mtoto muda wa shule yuko chimbo. Lakini Manyama akipata habari anawafata watoto wale, tandika bakola, wanakwenda shule. Mtoto anatembea mpaka saa 6, saa 5 ya usiku, Jumatatu shule au Jumanne shule. Lakini anakawadhibiti yote, watoto sasa hivi wanakwenda shule. Kwa hilo sisi tunashukuru, hata sisi wazazi sasa hivi hatuongei sana kuhusu swala la shule. Mtoto wajibu wake anaujua kuwa nilale mapema asubuhi niende shule. Lakini zamani mtoto ukamtafute mitaani, we njoo kesho shule. Lakini sasa hivi mtoto anajua, wanaogopa, kiongozi anatusimamia.
Mimi napenda kushukuru kutokana na mabadiliko yaliyokuwepo, ni tofauti na zamani. Mimi ni mjasiriamali kama unavyoona. Nilikuwa napita mtaani. Kila ninapopita mtaani huwa wengi tulikuwa tunabananishwa na vibaka sana. Tulikuwa sisi tunakabwa, tunanyang'anywa mali zetu. Aliyekuwa mimi ni mtembea wa miguu, nateseka kwenye jua kali, lakini mtu anakuja na kukaba, anachukua vitu ambavyo unavyouza au mali zako. Lakini baada ya hapo kuja kubadilika, yani mabadiliko kubadilika. Kiukweli sasa hivi tunapita kwa amani kabisa, hatuogopi lolote na wala hatuna uoga wowote, ila kupitia kiongozi aliyokuwepo madarakani kwa sasa hivi tunaamini ya kwamba kuna kiongozi Majengo, na hata ninapotembea naamini kabisa yupo kiongozi Majengo. Utofauti unaonekana kabisa, hakuna longolongo, hakuna nini wala nini. Sisi sasa hivi ni amani tupu, wafanyabiashara wa kutembea kwa mguu, kuchomwa kwa na jua. Sasa mimi nilichokuwa naomba, tunahitaji kupata kiongozi bora na sio bora kiongozi. Kama kiongozi bora tumempata, basi wito kwa wananchi haina haja kuhangaika, kwa maana tayari tushampata yule ambaye tunamtaka. Ya nini tuhangaike? Akiletwa mifupa tunakataa, tunabaki na manyama yetu.
Kiukweli sisi kama vijana wa chama na vijana wa kawaida, hii kikweli si hali nzuri.
Si hali nzuri, ukiacha tu na ile ukada. Yaani hata kama mimi ningekuwa ndo mimi raia tu wa kawaida, kitendo cha kuchoma picha ya binadamu mwenzio na kumkashifu kwa maneno mabaya ambayo yanachochea kuvunjwa kwa amani ya taifa letu hili au kwa jamii kwa ujumla tuzunguka, si kitu kizuri. Kwa sababu kwanza Rais Samia Suluhu Hassan yule ni kiongozi wetu mkubwa sana katika ngazi ya taifa. Unamzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapata wapi ujasiri wa kuweza kuchana mabango yake na kuchoma picha moto picha zake? Hii kikweli haikubaliki, na sisi kama jumuiya ya Umoja wa Chama cha Mapinduzi tunakemea vikali kabisa. Hili si jambo zuri, na kiukweli niweze tu kutoa rai kwa raia wote wa Tanzania kuheshimu viongozi wetu wanaotusaidia, wanatupambania usiku na mchana. Mama yetu kiukweli, Mama Samia ni mchapakazi, amekuwa halali halali usiku kucha, mchana, siku zote anazunguka. Tunaweza kuona kila siku anaenda nchi za nje kutafuta wadau, kutafanya diplomasia nzuri kuhakikisha kwanza Tanzania inakuwa katika ramani ya welfare state. Sasa leo vipi raia wa kawaida au watu ambao wameshinikizwa wanafikia malengo au wanafikia tageti ya kuchoma picha zake? Kikweli hii haikubaliki.
Asante ndugu mwandishi. Naitwa Thomas Manyama Adamu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majengo iliyoko kata ya Vijibweni, tarafa ya Kigamboni, wilaya ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza wewe ni sehemu ya vyombo cha pili nadhani kufanya nao mazungumzo, na mimi binafsi nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Majengo ni moja kati ya watu ambao sitaki kutwezwa utu, na ndio maana hata wengine huwa wanasema nina umagufuli ndani. Mtu hawezi kumtweza kiongozi wangu na mimi nikamwangalia, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mfariji mkuu. Sasa kama mfariji mkuu anatwezwa na mtu kwa kusema eti labda ni muuaji, kwa kweli ni kitu cha ajabu. Mtu ambaye ni mfariji mkuu ana nani hiji yani? Yaani anaingiaje kwenye hiyo kashfa? Sisi nikiondoa wenyekiti wangu wa mtaa, nikiwa sehemu ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwanza kwenye eneo la mtaa wangu hiyo kitu haipo. Ndio maana umagufuli huko kwenye kichwa yangu haipo. Hamna mtu anaweza akamtukana rais kwenye mtaa huu wa Majengo na nikamwangalia, kwa sababu mimi kipande changu ni kidogo hiki cha mtaa hapa. Mtaa wa Majengo hamna mtu anaweza akamtukana rais. Na hata kwenye hii kata ya Vijibweni akitokea mtu anatweza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kweli tutajitahidi kuhakikisha maeneo ya kutumia vyombo vya sheria tutawapatia, watafanya hiyo kazi, lakini maeneo ya kuwajibu hoja kwa hoja tutawajibu na naamini watatuelewa. Ulinzi nao tumejitahidi, kwa sababu kuna vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo wananchi wanakuwa wanachangia, ingawaje changamoto kubwa inakuwa inapatikana, watu wengi hatupendi kujitolea kushiriki kwenye ulinzi shirikishi, lakini vile vile hata kwenye kutoa fedha kwa ajili ya posho ya watu ambao wataifanya hiyo kazi, nayo inakuwa ni tatizo. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaipata kwenye eneo letu. Lakini mambo mengine ambayo tunayafanya ni kuhakikisha maeneo ya fukwe katika mtaa wetu yanakuwa safi, lakini wakati huo huo tunawahamasisha vijana kwa kutumia fukwe kama ambavyo wenzetu wa nchi za ng'ambo wanafanya, kufanya utaratibu wa kutengeneza mizinga itakayowasaidia kwa ajili ya kutengeneza kokohani, moja ya asali bora zaidi katika dunia hii. Lakini wakati huo huo tunashirikiana na watu wa NEMC na watu wa BMU ili kuhakikisha maeneo yote ya fukwe yanakuwa safi, ili mazalia ya viumbe hai walioko kwenye maji ikiwemo samaki wanaweza kuishi. Lakini wakati huo huo na hata wale wavuvi wanaweza kupata kitoweo, lakini wakati huo huo wanaweza kujikimu katika kupata mlo wa kila inayoitwa leo.
Moja ya mambo ambayo tuliyofanya, kwanza nikiwa mwenyekiti wa mtaa, lakini nikiwa sehemu ya wajumbe wa kamati ya maendeleo ya mtaa ya kata WDC, tulichokifanya tulienda tukaongea na wale wamiliki wa bodaboda wa daladala. Watu wa daladala tukaenda tukaongea nao, lakini moja ya mambo ambayo wametuambia yanaleta kidogo shida ni hawa watu wa bajaji kuja kuingia na kuchukua abiria kiholela, yani nao wanafanya shughuli za daladala. Kwa hiyo yale yalipelekea sasa wao wakapunguza idadi ya magari yanayokuja huku na yakawa yameenda sehemu nyingine. Lakini tumeweza kukaa nao tukakubaliana nao, kwa maana ya watu wa daladala na watu wa bajaji. Watu wa bajaji wafikie eneo fulani ili watu wa bodaboda wa daladala nao waende eneo fulani, ili wanapokuwa wanapita waweze kuwachukua wanafunzi wetu waweze kumfukuza adui ujinga. Lakini wakati huo huo na hata watu wa bajaji nao tumewaambia, hata nyinyi ukikuta daladala haipo basi chukueni na idadi ya wanafunzi hata wawili watatu, ili tuondoe ili gepo, watoto waweze kufika kwa urahisi zaidi mashuleni na kuanza masomo.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of